Oya, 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 mambo vipi, mambo vipi? Kama huja subscribe kwa channel hii, subscribe in 1 2 3 4 5. Niliwaambia mwaka huu Mungu anasaidia na unajua siwezi complain kwamba mambo hayaendi, unaelewa? Na nilikuwa ni ombi langu siku moja niweze kuhost mtu kutoka Kenya, big artist. Unaelewa? Sasa na niliposikia unakuja, nilitaka niku WhatsApp nikutumie messages Instagram, na nikasema let me hold my horse down, si ndio? Lakini unajua mambo ya Mungu ni mengi na mimi nataka tu ni short story kila siku nataka nipige 5 to 10 minutes. Si nyingi, 5 to 10 minutes. Sababu ni inspiration inatakiwa iwe less time but it reach us, unaelewa? Na wewe kama Marcus, si ndio? Mimi nataka uambie yule mzee ambaye amekata tamaa alipo, kuanzia ulipoanzia, step zako ulizofikia mpaka sasa hivi, ukiwekwa kwenye billboard au kwenye poster yoyote wanakuandika international DJ from Kenya, na hata kama kuna watu wengine wa chini unasikia local DJs. Hebu nataka tu wase wajue hiyo form inayokwenda.
Unajua kwanza asante sana kwa hii opportunity na platform umenipea.
Ndio?
Ni pleasure sana, mi nashukuru sana. Ningependa kwanza nisalimie Watanzania wote na kila mtu mwenye amesubscribe kwa hii channel. Kazi safi sana unafanya Zablon, nimekuwa nikifuatilia channel yako.
Shukrani sana.
Na mimi kama Marcus, Evander Marcus kwa majina DJ Double Trouble kutoka 254 Kenya, ningependa kuambia, unajua mtu wote mwenye una believe ku achieve anything in life, unajua lazima ukuwe consistency.
254.
Unanipata, usiwahi lose hope, kwa sababu unaona kama mimi nikupigie historia yangu kidogo na masaa machache.
Ndio. Ndio.
Mi nilianza job yangu ya kwanza ilikuwa garbage collector.
Garbage collector.
Garbage collector. Sasa tulikuwa ile unachukua ile na kubishia kwako kwa nyumba nini nini takataka naitupa hapo, lakini sasa ikakuwa ile section nilikuwa napewa, mi nilikuwa na kazana sana, nataka kumaliza hii job haraka, nikusanye zile maplastic nini niende nipimishe nipate kitu ingine zaidi, unanipata?
Kwako unachukua, unapata chuani kitu zaidi. Ndio.
So nilikuwa namaliza kazi mtu wa kwanza kwa hiyo timu yenye tulikuwa nayo, mpaka ikafika mahali sasa mwajiriwa mwenye ameniajiri akakuja akaniambia, hapana, sasa iko hivi, we kutoka saa hizi wewe utakuwa badala ya kuchukua takataka kwa hizo manyumba, wewe utakuwa unachukua hela.
Utakuwa unapimisha au hala?
Unanipata? So sasa nikatoka nikagraduate hii mambo ingine, sasa ikakuwa ile abisha, we Zablon leo hujalipa, tarehe ndio hii inaitisha.
Unachukua yako
Nachukua hela na pelekea kwenye mdosi ameniandika kazi.
mdosi.
So ndoto zangu hazikudidimia. Nikapatana na rafiki yangu anaitwa Pri, akaniambia, nilikuwa napenda kusikiza muziki na
Ndio. Ndio sababu unajua niliwatch hiyo story kwa Wikipedia jinsi ulivyopatana na Pri. Nikasema utaileta tu mwenyewe, kwa hiyo
Sasa nilikuwa napenda music kwa sababu marehemu mamangu mahali pa yuko, alale mahali pema sana, alikuwa anapenda kusikiza muziki sana.
alale mahali pema salama. Ndio.
So nikapatana na Pri, Pri akakuwa ananifundisha ku DJ.
Ndio.
So nikaanza kuwa bedroom DJ hapa kule. Sasa venye muda inaendelea inaendelea, nikaanza kuenda kwa maklab ile nataka kujua watu wanafanya aje, na ukitaka kukua na ukitaka kuwa yani we na ustadi, unapata, ujiweke vizuri na ujue yani wewe ukuwe hodari kwa hiyo kitu unafanya na uwe brand, nini unafai ufanye hapa kule.
Ndio. Ndio. Ujue kazi vizuri. Na uwe brand, na ufanye brand yako poa.
So nikakuwa na watch vitu kwa YouTube, nikakuwa na uliza advice hapa kule, alafu zile nikakuwa ile yani kama wewe ni Zablon na wewe ni DJ, mimi daily nakubishia kwako kwa mlango, kwa sababu inaitwa aggressiveness.
Ndio. Aggressiveness.
Unakuwa aggressive yani kwa ile kitu uko passionate about, unanipata.
Kitu unachohitaji.
So hiyo ndio ilinisaidia, watu wakakuja wakanipea hiyo jina Double Trouble kutoka kwa mtu wote, kutoka kwa watu.
Kwa watu, sababu nilikuwa nasoma mahali ulipatiwa chance na Pri ucheze muziki. Kwa sababu unacheza pale nini?
MC akasema tumpatie jina gani? Watu wakasema Double.
Watu wakasema Double, MC akaongeza Trouble.
Na tuongeze Trouble.
Na hivyo ndio Double Trouble akatokea.
Ilikuwa ndio ikawa jina.
Nikaweza kupata opportunity pale Ghetto Radio, na hapo nikapatana na mtu anaitwa Mbusi, akaleta jina Shida Marambekse.
Ghetto Radio. Buzi Day. Jina Shida Mara Mbekse.
Na kutoka hiyo
Rasta man. Tumekugotea sana Mbusi.
na kutoka hiyo tukaendelea kujisukuma. Mdosi wangu Majimaji akanipea opportunity, kwa kuwa tunajitahidi pale kwenye kazi. Nayo mi nikaamua sitaki kuwa mtu tu nimetulia tu pati nimeajiriwa pale.
Ya ujisukume sasa.
Nikajitoa nje sasa, acha niibishe mamlango zingine za huko nje, ndio nitake kufanya brand yangu iwe kubwa.
Zingine. Brand iwe kubwa, si ndio?
Na Mungu amefanya vile anaweza. Tumeweza saizi kwa timu yangu tumeajiri watu, kuna watu wanakula kutoka kwenye jasho yangu, of which nashukuru sana.
Ndio. Yako
Na kwa hayo yote ningependa yani kuambia kila youth, mtu wote ananisikiza kwa sasa, yani dream yako, mtu akikwambia haiwezi, usitake kumsikia.
kijana. Ndio.
We
Msikie kutoka huko ipite upande huu.
fuata kile roho yako inataka na ile unaona wewe unaweza toboa. So kwa wazazi wote pia ningependa kuambia, unajua talanta inalipa na UDJ ni kazi.
Kabisa. Ni kazi. Na si kwamba tu ni kazi, ni kazi international.
Ni kazi international. UDJ ni kazi. So wale unajua hii generation tuko nayo sasa hii 21st century hii tuko sasa hivi microwave generation wanaita.
Wanaita microwave generation.
Sasa hiyo microwave generation yenye tuko nayo sasa hivi. Wewe kama ni mzazi mahali huko, mtoto wako ameamka anakuambia mam, mimi nataka kuwa kama mtu fulani, nataka kuwa kama Zablon, nataka kuwa kama Trouble, nataka kuwa kama Nesto, nataka kuwa yani ile kipaji ameona yeye anataka kuwa ama footballer.
Ndio. Ameona ndio inamweza. Labda footballer, labda beka, labda salonist na ni mwanaume.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Sisi huko mtaani tutasema kama unataka kuwa kama Oliech, kama unataka kuwa kama Kadenge, wenyu nani kuna sama
Kwetu kuna Samantha, kuna dunia, kuna ulimwengu.
ndio hiyo. Mpe kila kitu anachohitaji.
Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Yaani msikize huyo mtoto wako, na kama kuna academy mpeleke pale aweze kuitimiza talanta yake na ndoto zake, kwa sababu haujui yeye siku za usoni yeye ndo atakuwa anakushughulikia hapa na kule.
Ndio. Ndoto zake. Kabisa. Na sasa unajua watu wanavyoona Mara Mbekse na ukipiga pale show pale Ghetto Radio inakuwaga ni Double Trouble, lakini Shida Mara Mbekse.
Shida Marambeke. Na pia kuna wengine waga wanasema madhena. Madhena unajua ni lugha ya Kikuyu.
Madhena ni ya Kikuyu.
Inasema double trouble. Yaani kila mtu anakuja na njia yake.
Madhena. Ya kwake.
So unajua hiyo ni inakuwa yani unakuwa inspired zaidi na zaidi kuweza kujituma kwenye kazi yako.
Ndio. Hiyo ni poa. Sasa unajua mimi ninachotaka ni inspire watu kutoka kwa hii channel ni story kama hii ya kwako bro. Kwa sababu umeona mimi nilipotoka nakwambia February nilikuwa na watu 179 kwa YouTube channel yangu. Nikasema nita press. Na press na kisha watu na press we watu by then nipige watu 1000 interview 1000, watu 1000.
Sukuma.
Na sasa hivi unavyotokea si tu kwamba tu ni 1000 watakuja hata 2000, sababu ukiona niliweka mtu mbigi kama wewe, mtu ambaye una inspire generation, lazima aseme Zablon he has something. Na mimi kukutana na wewe, kupiga interview na wewe, najua tujajuana leo, tumejuana labda kama miaka 7 iliyopita, lakini najua opportunity imetokea na wakati ndio huu, na mimi nakushukuru sana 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 kushare historia yako.
Kweli.
Unajua una inspire watu. Kuna mtu ambaye alikuwa ako on the corner of labda kujinyonga, na akisikia tu hivi story anasema ah, bwana hii haiwezi, ngoja nirudi line, si ndio?
Ni kweli, ni kweli. Unajua mental health kwanza saizi ndio inasukuma watu.
Inasukuma wasee.
Unajua after COVID itokee kuna watu wengi wali lose hope.
Kabisa.
Lakini unajua ningependa kama uko hai saizi na uliweza kutoboa COVID, hakuna kitu ngumu.
Ah, hakuna kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio hiyo.
Sababu ukiangalia kazi kama kazi ya ma DJs, unajua ilikuwa iko on the low pitch, kwa sababu huwezi kufanya kazi Unahitaji audience, lakini ukifanya pia visual audience wanakuwa ni wale ambao wanaweza kuwa kwa hiyo visual.
Ndio hiyo.
Kama mtu hawezi kuwa visual, then sio audience wako. Kwa hiyo sasa kwa nyie ambao mliweza hata mimi kama mpishi nahitaji guest niweze kupika ili aweze kukula chakula changu.
Kweli.
Kwa hiyo nikipika chakula na kuna guest, ilikuwa ni useless.
Ndiyo. Unapika nini?
Mimi unajua ni mpishi maarufu. Mpishi maarufu unamaanisha kwamba naweza kupika vyakula vingi. Na hope siku moja napika chakula Spanish, si watu, chakula Spanish, napika cha Kifaransa, napika cha Kiitaliano, napika cha Kijapanese na napika cha Kitanzania na Kikenya.
Unapika chakula ma watu? Au si watu? Oh, unajua
Kwa hiyo ina maana niko mix mahali hapo. Kuna siku tu utaweza ukasikia Double Trouble, sijui unishike mkono tufungue kaka restaurant hapo mtaani.
Kweli itakuwa sawa. Unajua uko mtaani, unajua nimekuuliza kwa sababu unajua uko mtaani ukijiita mpishi, wewe ni mpishi wa watu wa kimaisha, unaelewa tunamaanisha? Yaani ule mtu ana shine pale, hiyo mchezo ingine.
Mahali pengine. Sio, sikumaanisha unajua Kiswahili ni lugha pevu na lugha kubwa sana. Kwa hiyo kwa wale watu ambao walikuwa wameelewa vibaya, mimi ni mpishi kama as a chef. Ndio hiyo ndio kazi ninayofanya, si ndio?
Iko sawa kabisa.
Na inspire watu kutoka ushefu wangu na hii hosting of
YouTube.
different people, different personal. Na inspire watu na najua one day nitafikia ndoto ambazo watu wasingeamini. Kijana kutoka Arusha aliyekuwa na kula chakula kimoja kwa siku.
Wewe ndio the next Steven Harvey.
Si ndio Steve?
Iko sawa.
Shukrani wazee, shukrani.
Iko sawa.
Mimi nashukuru sana na naomba sana uambie wazee wako pale ya Instagram na YouTube na Facebook wa subscribe kwa channel hii, na mimi nawaambia wale watu wangu walioko wadogo 1000 waende pale Double Trouble sasa hivi yako 5.6, wapige mpaka ifike at least 6 7K, si ndio?
Iko sawa kabisa. Kama manze unanipata na uko live direct hapa ndani ya YouTube channel ya Zablon, ningependa kuambia manze bonyeza hiyo kengele hapo, yani subscribe, ipige ilie, na pia unaweka hapo notification ikuwe manze inawaka kila siku, kwa sababu unajua hapa ndo utapata ma stories za ukweli, vitu real, watu wako real, hakuna kitu manze tuna sugarcoat. Kwa hivyo follow, hakuna editing.
Na hakuna editing.
Follow Zablon hapo pia kwenye Instagram yake hapo.
Yeah, Zablon Loy.
Zablon Roy, follow hapo, na pia mimi ukitaka kunipata pale kwenye Instagram DJ Double Trouble 254, kwenye Twitter DJ Double Trouble, na kwenye YouTube ukitaka ma mix zangu DJ Double Trouble.
Double.
Na appreciate sana kwenye hii opportunity. Na kabla, unajua kuna mtu alikuwa ananifundisha Kimasai kabla atoke. Entaboy inamaanisha nini? Entaboy.
Enita boy. Ai, unajua mimi ni Masai pia wa nani wa Ushago wa town. Labda nilizalishwa utasema Ngomos. Ndio nilizalishwa ndio kitu.
Niachie jina yangu basi ya Kimasai nikitoka.
Unajua majina ya Kimasai yanaendaga double trouble, si ndio?
Double Trouble tu.
Hata double trouble unaona kama double trouble ukienda Umasaini, labda nikupeleke Umasaini kwa wale wazee, sababu nikikukatia jina bila kukata ng'ombe, hiyo si jina. Yaani ndio unavyokuendaga.
Sasa basi double
Unaona mtoto akiwa anabatizwa, lazima ukate ka kitu.
wewe wacha mambo ya wazee.
Lazima ulete.
Double Trouble Kimasai ni nini?
Najua wanasemaga shida inaitwa unajua Kimasai na Kiswahili zinaenda miata shida. Unaona miata shida, unaona?
Acha sasa uniambie sasa.
Double miata shida, si ndio? Double ni uno double. Ushaona? Double sasa unaona ukisema double trouble, si ndio? Unasema nare shida. Nare shida. Sababu sasa Kiswahili na Kimasai zinaendana. Miata unaona kama nikisema miata shida, sina shida, hakuna shida. Sasa nare uni. Uni ni mbili, si ndio? Sasa ukisema uni shida ndio double trouble.
So, huu ni shida.
Ni uni shida. Ni double trouble.
Huu ni shida.
Double trouble.
Na appreciate.
Sasa tunashukuru sana, na kama uko subscribe tena na kukumbusha subscribe in 1 2 3 4 5. Ciao and may God bless you. Si ndio? Bye bye.